Yesu akamwambia yule mwanamke, laiti ungelijua karama ya Mungu, ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, ungelimwomba akupe maji yaliyo hai. Jambo la ajabu sana. Maandiko yanatuonyesha namna ambavyo watu ni vigumu sana kutafsiri na kujua ni nini au ni wakati gani au ni muda gani wa kwao kuokolewa. Watu wengi sana hawajui majira ya kuokolewa kwao, na hawajui ni nani aliyetumwa kwa ajili yao, na hawajui ni mtu gani ambaye ni chanzo cha wokovu wao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ndugu zangu mnaofuatilia, mnaendelea kusikiliza mahubiri, mafundisho tunayotoa kupitia channel yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu tena. Haleluya. Injili ya kweli imestirika. Injili ya kweli imestirika. Kisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tutasoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kitu kilichostirika, mwana wa Mungu, ni kitu kilichofichwa. Kitu kilichofichwa hakiko wazi, na kama hakiko wazi, manake kimefichwa. Injili ya kweli imefichwa. Ni rahisi sana kusikia injili mtaani na ukaona na ukaielewa kwamba hii ndo injili, lakini injili ya kweli imefichwa, imestirika sana. Ni vigumu sana kuibaini kwa macho ya nyama, ni vigumu sana kuisikia kwa macho ya nyama. Ndio maana hata Yesu anawaambia katika kitabu cha Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 65. Angalia anachokisema, anasemaje? Anasema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuijua injili ya kweli isipokuwa amejaliwa na Baba wa mbinguni. Ndio maana ukisoma pia Yohana sura 3 na ule mstari wa 27, Biblia Takatifu inasema ya kwamba Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Sasa angalia, hawezi mtu kuokoka isipokuwa amejaliwa na Baba wa mbinguni. Hawezi mtu kulisikia neno isipokuwa amejaliwa na Baba wa mbinguni au amelisikia kutoka mbinguni. Kwa injili ya kweli imestirika. Na ndio maana angalia, Bwana mwenyewe anasema nitakupa hazina ya gizani, mahali iliyofichwa, mahali pa siri ambapo hukuijua. Kwa hiyo injili ya kweli imefichwa mahali pa siri, imefichwa mahali pa giza, imefichwa, imestirika, ambao si vigumu kuielewa kwa macho ya nyama, kuiona kwa macho ya nyama na kuielewa kwa masikio ya nyama. Ni mpaka masikio ya nyama yazibe, macho ya nyama yazibe, yafunguliwe macho ya rohoni na yafunguliwe masikio ya rohoni, ndipo utakapoelewa injili hii ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu imefichwa, imestirika. Nimestirika kwa nani? Kwa wale wanaopotea, lakini iko wazi kwa wale wanaookolewa. Wale wanaookolewa ni rahisi sana kuisikia na kulijua ni kusudi ni nini ambacho Bwana anakusudia wakipate. Mwana wa Mungu, ni vizuri sana ukatega masikio ya rohoni kusikiliza ni nini ambacho Bwana anakusudia wewe ukipate. Bwana akusudia wewe ukijue. Bwana akusudia wewe ukifahamu. Mwana wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Ameleta ujumbe huu mfupi kwa ajili yako ili ujue ya kwamba injili ya kweli imefichwa, haiko wazi. Kwa hiyo ni vizuri ukaitafuta pale ilipo, popote pale, kwa ajili ya kujua makusudi ya Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Karibu tena na Bwana.